Subhanallah. There you are, there you are. Sasa niko tayari na mimi. Here we are. Ready to serve Allah. Here we are. Ready to serve our beloved Prophet. Here we are. Ready to serve our parents. Here we are. Ready to make a difference. Here we are. Saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Mambo tayari, mambo tayari. Sasa you have prepared mimi yale nilokuja nayo, mimi nianze kudeliver. Naanza na kusema sisi binadamu tunaitwa, ukisema I am a human being, mimi ni binadamu, human being ina maana gani? Tuanzie hapo sisi. A human ana sehemu tatu azitekeleze to be human. Sehemu ya kwanza mentally, sehemu ya pili physically, what you are doing now, sehemu ya tatu socially. Hapo utakuwa wewe ushakuwa human being. Is totally spiritual being, ni kuwa wewe connection yako wewe na Mungu wako mko vipi? Sasa ametukua sehemu mbili huyu hapa Shia, ametukua sehemu mbili kocha wenu. Sehemu ya kwanza amechukua sehemu ya being ya physical, nyinyi kuwajenga mulivyo hapa. Angia yoyote pale atadangana what you are doing. Physical ameichukua yeye. Sehemu ya pili ameichukua ya social. Nyinyi leo mko hapa, mimi nakuja na kijana wangu sasa hivi, angekuja na uniform zake hapa na vifaa vyake tayari, mungekuwa mwazungumza naye socially, mshangiliana. Leo huyu amjua huyu, yule amjua huyu, socially amewaweka pamoja, mumekuwa mwenye mwajuana. Imebakia nini sasa? Ya tatu ni gani? Physical, bado mentally. Sasa mentally nitaizungumza hapa na spiritually pia vile vile nitazungumza. Ikiwa mimi nilikuwa naja hapa na pawa kisa cha kusikitisha sana. Natoka kwenye graduation, rafiki yangu mmoja anambia, age mate wangu anambia, Babu Ali, kijana ambaye unamfahamu jina kadha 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 amempiga mamake kofi mpaka karibu kuzimia mamake. Kwa nini visa hivi vatokea? Mara wasikia mtu amemkatakata mama babake, amemtia ndani ya gunia. Kwa sababu ya nini? Kwa nini mambo haya yatokea? Mara usikia mambo machafu, mtu ndugu yake amemgilia ndugu yake mwingine, wameshika mimba. Why is this happening? Sasa spiritually message yangu ni kuwa kuna kitu Mwenyezi Mungu amekiapia. Kitu hicho kikitengenea, mambo yako yote yametengenea. Na kitu hicho ikiwa kitafisidika, basi kitu chochote kibaya waweza kufanya. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani amekiapia kitu hichi mara sita. Na kwa nini Mwenyezi Mungu aape? Mimi na wewe Ndio tunakuwa binadamu ana tabia kusema urongo. Ndio akiambiwa kitu, wewe ulifanya kitu fulani, ikiwa si kweli, ndipo pale ataapa, wallahi mimi sikufanya. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu aape kwa viumbe vyake? Kwa sababu kile ambacho ataka kukiapia ni kitu kitukufu sana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Washamsi wadhuhaha walqamari wallaili washamsi. Tuanzeni tuseme, tusomeni pamoja. Qamari wallaili, hebu semeni kusikie kwa nguvu. Wallaili idha wasamai wal ardhi wa nafsin wa ma sawa. Mara sita yuwa hapa kile ambacho nakiapia kitu kikubwa sana. Hapa kwa sababu ya nini? Hapa kwa nafsi nilivyoipa perfection, nafsi nilivyoifanya perfect kabisa. Wa nafsin wa ma sawaha. Kisha nafsi hino Mwenyezi Mungu bila kuletewa mtume akaijalia faalhamaha fujuraha wa taqwaha, bila kuletewa Qurani, bila kuletewa mtume akaijalia hino nafsi yajua baya lake, yajua zuri lake. Ndio ajabu ya hino conscious hino ambayo tumeitangulia kuisema ni being, yajua baya lake, yajua zuri lake. Sasa hivi mimi nikimwambia shie jambo lolote likamkasirisha, mimi nikiondoka, nafsi ya kataa itanambia, Babu Ali, ulikuwa huna haja we kumwambia maneno yale we. Jumla kuwa ni mdogo wako huyu, you are not supposed to tell him this and that and that. Nafsi ya kataa. Mzazi wako atakapokutuma wewe ukakataa, mwanzo utaona you are doing uko sawa, lakini halafu itakukanya ile nafsi. Sasa nafsi hino faalhamaha fujuraha wa taqwaha, Mwenyezi Mungu asema kad aflaha man zakaa, amefaulu pakubwa sana ambaye atainorish, ataitunza, ataipa dhikri, atakuwa kiswali, hino nafsi itakuwa ina raha sana. Wakad khaba man dassaha, na ameangamia yule ambaye ataipa vitu ambayo ataicorrupt, itakuwa ile ina kompas ya kumlekeza wewe. Sasa huyu mbabako lazima umstahi wewe, taimu hizi lazima uende ukaswali, huyu ni mamako ankulea kadha kadha, amepita mikakati migumu sana mpaka wewe na mimi tukawako katika hii dunia. Kompas itakuwa itakulekeza umbembeleze mzazi wako. Wala taqul lahuma uffin, pia hata neno la kumwambia uf wewe hufanyi, humwambii. Sasa kad aflaha man zaka wa kad khaba man dassaa, ukaicorrupt hino system ya ambayo ni compass ya kukulekeza wewe, ukenda ukaipa marungi, ukaipa mongokaa, ukazitia, ukavuta bangi, hino system yote ushaicorrupt. Ile ndia ya kukuonesha wewe do this, hii ndio sawa yako, fanya hii ben sawa, hii sawa yako. Angalia mimi naingia hapa, hakuna ambaye yuona haya kile afanyacho, mbali wasikia fahari kwa kuwa lile ufanyalo ni jambo la sawa kabisa. Hakuna mtu atangia hapa, mtu ataona haya, fulani aniona, fulani akiniona mi hapa, akenda akitoka akizungumza, namwona mahali pazuri sana kwa shie huyu. Kwa hapa kad aflaha man zaka, hapa umefaulu wewe katika kuifanya nini? Kuifanyia favor Hino nafsi yako. Kwa hivyo utakapokuwa wewe wenda kinyume na hino conscious, wewe ukaipa vitu, inaanza kukupa different directions. Umecorrupt system yote, haijui ikulekeze vipi tena. Yale mambo ambayo mimi nimeyataja, mambo ambayo huwezi kufikiria mtu aweza akamdhuru mpaka mzazi wake, huwezi kufikiria kabisa. Wewe ukiambiwa unaanza kujiuliza ilikuwaje, ilikuwa vipi mpaka mtu akampiga mzazi wake, ilikuwaje mtu akamkata mkono mzazi wake. Haingii, you cannot comprehend ule ubaya anaoufanya mtu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu conscious compass is no longer working, imekwisha uliwa ile compass. Kwa hivyo huno ndio ujumbe ambao mimi nimekuja nao leo. Ni ujumbe muhimu sana, ambapo lau hatuko katika sehemu kama hizi, basi tayari umeanza kuicorrupt system yako yote. Na kitu ambacho chasaidia mazoezi, mazoezi it is an investment. Mimi singesimama hapa leo at my age, mimi nikazungumza na nyinyi. I have invested, nimechukua juhudi ya kumimi kufika hapa. Sivuti sigara, huvuti bangi, huna uraibu, halafu unaupa mazoezi hivi. It is an investment. Goli yako vipi? Kila moja wewe wataka kuwa nani wewe? A businessman. Mimi pia ni mfanyi biashara. Mimi ni mfanyi biashara na tutazungumza habari ya biashara pia, nitawapa briefing. Kwa hivyo it is an investment munafanya wewe ufike pale ambapo wataka kufika. Sasa where is the starting point?
Weka side.
Sasa where is the starting point? Starting point ni wewe wajiambia nini hapa ndani. Mimi nilikuwa na kijana wangu sasa hivi ndozungumza ndiani, up to standard 7, mimi mpaka darasa la 7 kulikuwa na a lot of negativity ndani ya mind yangu. Wewe hufai, wewe hisabu kwako ngumu, wewe huwezi kufaulu kimaisha, wewe huko kama family ya kina fulani. There was a lot of negativity ndani ya mind yangu. This is the starting point nataka kuwapa. What are you telling yourself? Wajiambia nini? Mwenyezi Mungu asema ndani ya kitabu chake kitukufu, asema man kana yuridu la izzata, yoyote ambaye anataka utukufu. I want to be a businessman. Mwingine, wewe wataka kuwa nani wewe? Ha? Footballer, professional footballer. Wewe wataka kuwa nani? Ha? Sisikii? Businessman. Wewe wataka kuwa nani? Ha? Mashallah, mashallah. Tuna watu they are looking forward to life. Man kana yuridu la izzata, yoyote anaitaka utukufu, falillahi lizzatu jamia, kwa Mwenyezi Mungu kula kila aina utukufu. Condition ni mbili tu. Wewe wataka utukufu, you want to be a footballer professional, huyu ataka kuwa business, yule ni surgeon, yule ni footballer. Man kana, yoyote ataka utukufu, lolote unalolitaka kwa Mwenyezi Mungu, falillahi lizzatu jamia, kuna kila utukufu kwa Mwenyezi Mungu.
Mambo ni mawili tu. Ilaihi yas'adu lkalimu tayibu. Mwanzo wajiambia nini ndani wewe? Mimi nataka kuwa surgeon, nataka kuwa daktari, lakini ndani nashajiambia nataka, lakini ndani nye kwenu kuna pesa. Wewe huwezi kuwa kama fulani. Wataka jambo lakini ndani wajipinga. It won't happen. Ilaihi yas'adu lkalimu tayyib, kwa Mwenyezi Mungu kunatukuliwa maneno mazuri anayapokea. Wala amalu salihu yarfauhu, na matendo yako mema ndio Mwenyezi Mungu anayarufaisha mbinguni. Ushaanza wema, mshaanza hapa, mumewata mambo ya dragi, mumewata mambo ya marungi. This is what you are doing. This is worshiping. Hino ni ibada hapa mwafanya nyinyi. Mwili wako ni amana kwa Mwenyezi Mungu. Ukiwa wewe utaitizama amana hii, wewe you are worshiping, wewe fanya ni ibada wafanya. Kinyume chake ni nini kama huko hapa? Nani atanambia kinyume chake ni nini ukiwa huko hapa? Ha? Sisikii. Utakuwa huko hapa, utakuwa huko wapi? Mitaani wafanya nini? Ha? Miadarati. Kwa hivyo lolote ukivata haramu ukashika halali, that is worshiping. Bwana Mtume alimwambia sahaba mmoja, wewe kuwa na mke wako kumgilia kisharia, wewe wapata thawabu. Sahaba akashtuka, hata hili pia ni thawabu, ni ibada hii ambayo kama hukufanya hapa si ungekwenda kwa haramu wewe. Kwa hivyo time yako ambayo you are spending your time doing something worthwhile, looking after the vehicle, looking after your body. Kinyume chake utakuwa mitaani kama unavyozungumza, utakuwa wewe uko mitaani kule, kitu chengine kimekuchukua kabisa, na hakuna haja ya mimi kueleza Mongokaa unafanya nini. Hakuna haja, I don't need time. Mimi nikiwa nataka kujua Mongokaa wafanya nini, basi nije kwenu, ndio mawaona vijana mitaani wamefika stage gani. Ninyi mtanipa mimi habari zaidi ya uraibu kuliko mimi kuyajua, kwa sababu you are living with them. Kwa hivyo wataka jambo lako kwa Mwenyezi Mungu kuna kila utukufu, wala amalu salih. Wewe uko vipi relation yako na Mwenyezi Mungu? Wewe swala zako ziko vipi? Mimi nataka kuwa businessman, mimi nataka kuwa surgeon. Yata utakuwa tu, wa atakum min kulli ma saaltumu, nitakupa kila unalolitaka. Lakini what is your relationship wewe na mimi Mwenyezi Mungu, wewe na Mwenyezi Mungu, what is your relationship? Swala zako ziko vipi? Hili moja mshalitimiza nyinyi. Kwa hivyo katika kuwapa kumbukumbu zangu mahali nilipopitia mpaka darasa la saba, sijijui sijitambui mimi, nkapata mtu akanishika mkono akanambia, babu, I have seen your weakness, mmekuona weakness zako. Kitu gani? Akanambia yote ile weakness hizo, ameni notice. Akanambia, change your thoughts, you change everything. Your life is what your thoughts make it. Akili yako vile ninavyokuambia, basi wewe igeuze mawazo yale, wewe utafaulu pakubwa sana. Na naam, naona wa businessmen ni wengi hapa pengine. I became one of the top business people katika Coast region yote Mombasa. 1980 mpaka 1990 we were the top business people hapa Coast. Nilichange mind yangu, kila kitu changu kikabadilika. Kwa hivyo Ujumbe wangu mimi nawashukuru sana, sijui kama time imefika, eh? Nawashukuru vijana kuwa na mimi, mumeniazima mashikio yenu mimi, na mimi I'm so impressed to what you are doing, very very impressed kuona vile hima ambayo mko nayo mkajisahau katika nyinyi kutafuta kitu chengine, mkaja mkaangalia mambo ambayo yana manufaa na yenu na nyinyi papo. Kwa hivyo thank you very much nyinyi kuwa na mimi leo kuniazima mashikio yenu. Mwenyezi Mungu awajalie, awape fahma nabiyina, amin, wa hifdha almursalin wa ilhama almalaikata almugharrabin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ya muallima Ibrahim allimna wa ya mufahima Suleimana fahimna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Pengine mtu ana kitu atakaniuliza, kitu chochote, amekumbuka kitu atakaniuliza, you are most welcome. Mimi namshukuru Shia, keep the good work. This is preaching. Mimi nafanya msikitini, wewe una msikiti wako hapa. Kwa hivyo what you are doing utaona, what goes around comes around. Wewe watakia watoto wa umma wetu na wako Mungu atawatengeza moja kwa moja kabisa. Kwa hivyo inshallah Mungu akubariki Shia. Wewe ufanya kazi kubwa sana, na to save one individual is to save a community. Alikuwa mtu mmoja tu akatusevu sisi sote, na hasi mwingine Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume ndio alitumilizwa akatugeuza sisi sote. Kwa hivyo na insha Allah na wewe utaitukua kazi hiyo, na wewe ya kuleta tablighi. This is tablighi ambayo wewe wafanya. Mwenyezi Mungu atujalie wenye kusikia haki na kufuata insha Allah taala. Asanteni.
Kama kuna mtu ana swali yote.
Mtu ana kitu chochote, feel free.
Kama kuna mtu ana swali yote.
Mtu ana jambo lolote, conquer your fear. Uliza, mimi nina jambo fulani, no problem.
Ni nadra jamaa kupata watu wazuri watupitie kama hivi. Kwa hivyo tushukuru Mungu, ama sio? Uliza kama unataka kuuliza. Kwa hivyo tushukuru Mungu, sio bana?
Insha Allah.
Inshallah hata next time tutamwalika aje azungumze na sisi. Kitu muhimu ni tunataka maisha yenu yafanye nini? Yawe mazuri. Umeelewana? Kuna tu hii simu yani kwa ikipigwa hii simu. Mansur. Wewe unaweza jua nani ya kupigia simu? Unajua kwa nini namuuliza swali kama hiyo? Kimimi ikuja kwenye kichwa changu, baba yajua yuko hapa, mama yajua yuko hapa. Urongo kweli? Na maisha family yajua yuko hapa. Yuko mazoezini. Kwa hivyo nani atakupigia simu akutafute saizi jioni? Kama si rafiki, si mzuri rafiki. Mimi kwenye akili yangu inakuja tu hiyo. Ni rafiki mbaya ndio yafanya nini? Ya kupigia. Kwa sababu ajua si ndio mbona leo huyu hayuko mtaani. Urongo kweli? Maanake kama mama yajua yuko hapa atanipigia mimi simu. Coach, kuna issue fulani na fulani. Lakini kama simu yako alia mara mbili tatu, si unaona kuna watu wabaya wafanya nini? Wanafanya nini? Wanafanya nini? Wanatutafuta. Wakutafuta wewe ambaye unkuja mazoezi na nini, mbona tafutani wao kwa wao mitaani? Kwa hivyo jamaa, tuangalieni watu ambao sisi tufuatana nao. Nyinyi muona sasa tutaweka hivi, lakini baadaye mtakuja kutukumbuka. Mtasema do kweli Koshie na kina Babu Ali na kina Abu Shuraim mlitusaidia. Hii ni manufaa yenu jamaa. Kwa hivyo unless ni mtu mbaya ndo amepiga simu, unless si mtu mzuri, ni watu sasa wakutaka mtaani. Watu sasa wakutaka uzunguke nao mitaani. Leo uzunguke nao, kesho wafanye hivi, kesho wafanye hivi. Kesho kutwa waanze sasa kukununulia vitu vibaya. Kwa hivyo jamaa nafikiri age yetu hapa sana ni kuanzia 15. Kama ni C14 ni 14, 15 mpaka 18 labda ama 19. Nafikiri kama kuna mtu ampita zaidi hapo, unless ni mmoja wawili labda. So unaona babu alio age. Unaiona age, hakuna mtu yani Unasema 1980 mpaka 1990, hata bado hajafikiria kuzaliwa. Bado. Nafikiri hapa mtu anzaliwa mapema labda ni 2000 and sijui ngapi. Kama ni 7, tunaona.
Na don't underestimate yourself. Mimi nilijitukua sifai, mjinga, mzuzu, ushafahamu, lakini ile any kind of wrong thinking try kuisimamisha haraka sana. Nilipogeuza mawazo yangu, kila kitu changu kiligeuka. Kwa hivyo vijana wangu, ambapo muna mitihani mikubwa nyinyi, ambapo you need to conquer those different kind of behaviors, mujikomboe. Usikubali kumwona ndugu yako yule ana wazimu jana, siku ya pili mtu angia mahali pale pale. Hakuna kitu ati mongokaa inakupa raha. Kitu cha haramu chochote hakiwezi kukuletea mabadiliko maishani mwako isipokuwa maangamivu peke yake. Kwa hivyo nafikiri haya kwa leo yatieni maanani sana, insha Allah taala, na siku mkiamua mwataka nije tena, takugia topic nyingine tena ya kujiendeleza, tamwambia Shia ta save time nije nikae na nyinyi zungumze tena. Kwa hivyo inshallah tutakuwa pamoja, always tutakuwa pamoja Shia. Keep the spirit bana, keep the spirit wallahi, nafurahi sana.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.